Kwenye hili somo la kimungu akaniambia hapana, endelea hapo kwa sababu natafuta mioyo ya watoto wangu. Haleluya. Tulikuwa na somo Jumapili, tukawa na somo Jumatano, na leo tena ni Jumapili. Yamkini Bwana anataka ukamilisho. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho niombe. Baba, asante kwa neno lako na libariki katika jina la Yesu. Amen. Uliyekuwepo Jumapili ni sehemu yako ya pili, lakini uliyekuwepo Jumapili na Jumatano ni sehemu yako ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye hukuwepo kabisa ni sehemu yako ya kwanza. Faida ya kumpenda Mungu na kumtumikia. Sema faida ya kumpenda Mungu na kumtumikia. Sema tena faida ya kumpenda Mungu na kumtumikia. Wakati Mungu ananipa hili somo, nilikuwa naona kitu kimoja cha ajabu sana. Nikaona watu wengi sana wanatumika lakini hawana ukamilifu katika utumishi wao. Kinachowafanya wakose ukamilifu, nikawa nasikia sauti, sio kwa sababu hawatumiki. Kinachowafanya wakose ukamilifu ni kwa sababu wanatumikia kitu wasichokipenda. Wanamtumikia Mungu wasiyempenda. Kwa hiyo kukawa kuna shida kubwa, nikawa naona kupokea majibu kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu hatoi majibu kwa sababu watu wanamtumikia. Mungu anatoa majibu kwa sababu watu wanampenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimtumikia Mungu na kumpenda, utumishi wako unakuwa bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu upendo wako kwa Kristo utasababisha udumu katika agano ulilofanya na Kristo. Kwa sababu upendo una uvumilivu. Sifa kuu ya upendo ni uvumilivu. Kwa hiyo tukimtumikia Mungu na kumpenda, tukimpenda na kumtumikia, hata majira magumu, hata nyakati ngumu, hatuwezi kutengana na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu tunampenda. Hata kama atatupa fedha, hatatupa fedha, atatupa magari, hatatupa magari, atatuponya, hatatuponya, upendo unatufunga kwamba sisi tunampenda Kristo, kwa sababu upendo hauhesabu mabaya. Kwa hiyo hatutayaona mabaya kutoka kwa Mungu, tutayaona mema mengi ambayo Mungu anayaachilia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tuna kundi kubwa ambalo linamtumikia Mungu halimpendi. Utajuaje kama mimi namtumikia Mungu simpendi? Utakuwa kwenye hali hii, nisikilize kwa umakini. Kuna watu wameingia kanisani ili watimiziwe mahitaji yao, ila hawamuhitaji anayetimiza. Ndio maana Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Maanake kama unamtaka huwezi kupata nguvu zake usipompenda. Ukimpenda nguvu zake zitakuwa upande wako. Kwa kama umekuja kanisani upate mume uolewe. Kama umekuja kanisani upate mke uoe. Kama umekuja kanisani upate biashara, upate magari, upate majumba. Okay, wewe umekuja hauna tofauti na aliyeenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu anaenda kwa mganga wa kienyeji, haijalishi anampenda mganga hampendi, yeye akienda anataka vitu vitokee na mganga anaweza kusababisha. Sasa Mungu hayuko hivyo. Ili Mungu aweze kusababisha vitu vitokee, anaangalia kwanza moyo unaompenda. Kwa hiyo hitaji lako la kwanza lisiwe vitu, hitaji lako la kwanza liwe Mungu. Haleluya. Sijaeleweka. Hitaji lako la kwanza lisiwe vitu. Hitaji lako la kwanza liwe Mungu. Na ndio maana Paulo anawauliza watu wake ya kwamba nani aliyewaroga? Mbona mlianza katika roho mnataka kumaliza katika mwili? Na hii imewakuta hata watumishi wengi, iwe ni wahubiri, iwe ni waimbaji. Walianza katika roho, wanakuja kumaliza katika mwili. Unapokuwa na mahitaji kwa Mungu usiyempenda, lazima umalize katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata kama umekuja na magonjwa, usije kwa target tu ya kwamba nikiingia nitaponywa. Njoo kwa target ya kwamba nikimpata Mungu nimepata uponyaji. Kwa hitaji kubwa, moyo wako uwe na kiu na shauku na Mungu mwenyewe. Ndio maana Yesu wakati yupo duniani katika mwili hakuponya watu wote, aliwaangalia watu waliompenda na kumwamini, kwa sababu huwezi ukamwamini Kristo kama umpendi. Ndio leo tuna kundi kubwa la watu ambao wanatangatanga kwenye makanisa, wanatafuta miujiza. Ngoja niwaambie, ukimkimbia aliyesababisha miujiza, huwezi kukutana na muujiza. Utasikia mtume huyu amekuja, mtumishi huyu amekuja, mtakimbia, mtaenda kule na kule na kule na kule. Wengine hata mnajiunganisha kwenye vitu visivyofaa. Kwa nini? Kwa sababu hitaji lenu ni vitu, sio Mungu. Ngoja niwaambie, Biblia iko wazi sana. Inasema utafuteni kwanza ufalme wake na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo unapotafuta ufalme wa Mungu, unamtafuta Mungu yeye mwenyewe. Ukiupata ufalme wa Mungu, hizi ziada ni kitu kidogo sana.
Watoto ni kitu kidogo. Biashara ni kitu kidogo. Majumba ni kitu kidogo. Mungu haoni hivyo kama ni vitu vitakavyomsumbua. Mungu anakutafuta wewe, hatafuti ulivyo navyo. Na wewe mtafute Mungu, usitafute alivyo navyo. Ukimpata Mungu utapata alivyo navyo. Na Mungu akikupata wewe amepata ulivyo navyo pia. Tafuteni Mungu. Pendeni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia huu mstari wengi wanaufahamu, Yohana 3:16. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa cha kwanza unatakiwa kuamini ya kwamba Mungu ananipenda. Ukishaamini Mungu ananipenda, wewe huwezi kupotea. Na nyakati hizi za mwisho tulizo nazo, watatokea walimu wengi wa uongo. Watatokea manabii wengi wa uongo. Na ndio maana ukiangalia mahubiri mengi sasa hivi wanahubiri tu fanikiwe, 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 ufanikiwe, lakini hawadili na dhambi ndani ya watu. Kuna neno moja lilitamka Kristo, ukiupata ulimwengu na vyote viujazavyo, alafu nafsi yako ikapotea, ni hasara. Leo watu hawana kiu na neno la Mungu, wana kiu na neno la watumishi wa Mungu. Kuna neno la watumishi wa Mungu na kuna neno la nani? La Mungu. Maana watumishi wa Mungu wanaweza wakakutamkia, oh, kafanikiwe, lakini Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa ukipata mtumishi ambaye kinywa chake kinatoa neno la Mungu, daka neno. Sasa ukifuata vitu huwezi ukawa na kiu na neno la Mungu. Kwa sababu hata Mungu akichelewa utasema, Mungu ameniahidi, kama kusali nimesali sana, mbona sioni matokeo? Hii ni kauli ya watu wachovu kiroho, watu wasiompenda Mungu. Ngoja nikwambie, kusali sana kukusababishiwe matokeo, ila kumpenda sana Mungu ndio kunasababisha matokeo kwenye maisha yako. Kusali, watu wanasali, wako wanasali, wengine waizi, majambazi. Ndio maana leo kila aina ya matapeli wamejificha kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kila aina ya wachawi wamejificha kanisani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haangalii namna tumevaa, haangalii namna tumeimba, haangalii namna tunahubiri, anautazama moyo. Yaani Mungu akikuangalia wewe, cha kwanza anauangalia moyo. Akiona moyo unaompenda, akiona moyo unaompenda, na yeye anaweka upendo wake hapo. Wanaopendana wakishikana, hakuna anayeweza kuvunja upendo wao. Kama ambavyo unapendana na watoto wako, kama ambavyo unapendana na mke wako na mume wako, ukimpenda Kristo utatembea naye. Wengi leo hawatembei na Kristo kwa sababu hawampendi. Ukipenda vitu vyangu wakati mimi hujanipenda, utavipata? Utavipata? Okay. Sasa nataka niwaonyeshe makundi ambayo yako ndani ya kanisa. Ndio maana wengi baada ya kubarikiwa huwaoni tena. Na wakati mwingine mnatakiwa kuwa makini. Unaweza kuwa kanisani alafu shetani akakupa kazi ili akutoe kanisani. Sio kila kazi inayopatikana ukiwa kanisani ni Mungu. Kwa sababu ili kazi ipatikane awe ni Mungu amehusika, inategemeana wewe una mahusiano gani na Mungu. Unaweza kuwa kanisani ghafla ukasikia kwamba unatakiwa sehemu fulani kazini na ukaacha ibada ili adui apate nafasi ya kupitisha mambo yake. Wengi wametoka kanisani wakizani Mungu amewabariki, kumbe ni shetani amewapa vitu, kwa sababu wameingia kanisani wakiwa wanatarajia vitu, hawakutarajia kukutana na Kristo. Kwa hiyo unapoingia kanisani, shetani anajua kwamba huyu hitaji lake anataka apate pikipiki. Okay? Kuna pikipiki za mkopo, anamuandaa anayekopesha. Alikuwa kiongozi wa maombi mzuri, anamuandaa anayekopesha pikipiki. Unaambiwa tu bwana njoo, njoo uchukue. Unaanza kuwa busy mpaka Jumapili, unatafuta 1000 moja. Mpaka Jumapili, mpaka Jumatatu, wiki nzima. Kazi yoyote inayokutenga na ibada na ilipatikana ukiwa kanisani, hiyo kazi ya kukupa Mungu alikupa shetani. Narudia tena. Kazi yoyote inayokutenga na ibada na ulipata kazi hiyo ukiwa kanisani, hakukupa Mungu hiyo kazi, ulipewa na shetani. Kwa sababu Mungu anapowapa watu wake kazi, kuna vitu ana target. Ufalme wake uendelee. Katika hizo kazi kuna sadaka itatoka. Katika hizo kazi kuna unyenyekevu ambao utaonekana kwa mtu huyu aliyepata kazi. Kwa hiyo ukiona umepata kazi ukiwa kanisani na kiburi kimeinuka, unaachana na Mungu. Watu wengi wamezani ni Mungu anabariki, lakini sio Mungu. Usisahau wakati Yesu yupo jangwani, amepandishwa na Roho Mtakatifu zile siku 40. Shetani si alimtokea? Alisema ukinisujudia nitafanyaje? Nitakupa fahari yote. Sasa leo hii watu huzani kwamba kila anachopokea ni Mungu amehusika kwa sababu alikuwa kanisani. Ili madhabahu itoe kitu na wewe upokee kwa usahihi, inategemea na moyo wako umeunganika vipi na Mungu. Ndio maana kuna mtu mmoja alikuja hapa, Mungu akaniambia kabla hujamuombea mahitaji yake. Unajua si wachungaji tunapokea watu na kuelekeza shida tu kwanza.
Baba, nikilala usiku na ajikojolea kitandani. Sasa Mungu anasema usimhudumie kwa sababu anajikojolea. Akinipata mimi, hilo tatizo limetoka, kwa sababu ni pepo la aibu. Tunapata watu wengi. Baba, nina umasikini, biashara yangu haiendi. Mimi sio mganga wa kienyeji. Mungu anasema usimhudumie kwa sababu amekuja biashara haiendi. Mhudumie kwa sababu, mwambie akinipata mimi biashara itaenda. Kwa sababu kila aliyempata Kristo, Kristo hajawahi kukwama eneo lolote. Mahali popote Yesu alipoanzisha hatua alimaliza. Yesu ataanzisha hatua na pale tu utakapompenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, hitaji lako kuu ni Mungu, sio vitu. Geuka mwambie tena, hitaji lako kuu ni Mungu, sio vitu. Mwambie kama unatafuta vitu kwa Mungu, anakuona huna akili. Inawezekana uko hapo umekaa muda mrefu unatafuta mchumba na upati. Sio kwamba wachumba waingii, wanaingia, ila kwa sababu hujamtafuta Mungu hakuonyeshi kwamba huyu ndio mchumba wako. Kwa hiyo ukimtafuta Mungu unaweza kugeukia kushoto ukashangaa unaona kijana handsome. Kwa sababu sasa unatafuta vitu, unaweza ukamuona mbaya hata mzuri ambaye umeandaliwa. Wakati Mungu mimi ananiita, sikutaka utajiri kwake. Kwa nini? Ngoja nikwambie. Ukitaka kujua leo jamii kubwa imepotoshwa na bado hawajashtuka. Wachungaji wanaonyesha utajiri walionao, hawaonyeshi nguvu za Mungu walizonazo. Ukiingia kwenye mitandao sasa hivi kuna top 10 ya wachungaji matajiri. Huyu namba 1 mpaka namba 10. Inamfaidia nini Mungu? Sisi tulitakiwa tudhihirishe nguvu za Mungu kama Petro alivyopita, kivuli chake kiliponya watu. Tudhihirishe nguvu za Mungu. Haya mengine sio ya kuonyesha. Mimi hata ningekuwa bilionea siwezi kuonyesha. Tano, msilete sadaka za 1000. Hicho sio kitu Mungu alichotutuma. Watumishi wa Mungu wengi wamepotea. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema utamkumbuka Mungu kwa maana ndiye akupaye nguvu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu inatakiwa tusimame kwa ajili ya kutoa nguvu. Nikutamkie na nguvu ya Mungu ikafanye kazi kwako. Sio kuonyesha utajiri nilionao. Hii mimi napiga X kabisa na haifai ulimwengu wa roho na wa mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo watu ndio wamekimbia huko. Yule mchungaji tajiri, yule mchungaji libele. Moja ngoja niwaambieni kitu kimoja. Mimi hapa nilipo sionyeshi nguvu za Mungu kwa kuhitaji kitu kutoka kwenu. Na waonyesha nguvu za Mungu ili Mungu atoe vitu kwangu kuleta kwenu. Ndio maana wewe unapofunguliwa hapa, uje kushukuru usije kushukuru, mimi najua tayari Mungu amedhihirisha nguvu zake. Sasa leo kundi kubwa linapotea kwa sababu wanatafuta matokeo ya Mungu, hawamtafuti Mungu mwenye matokeo. Na hiyo ndio mistake ambayo inaendelea. Huwezi kutafuta matokeo ya shule labda Loleza inafanya vizuri, alafu unataka watoto wako wafanye vizuri, hauwapeleki kwenye ile shule, hawawezi kufanikiwa. Kwa hiyo unapotafuta matokeo ya Mungu, kithamini chanzo kuliko matokeo. Mungu ndio chanzo cha matokeo mazuri. Kithamini chanzo kuliko matokeo. Kumthamini Mungu ni kumpa nafasi ya kwanza, ni kumpenda, ni kumtanguliza. Yaani kwenye maisha yako uone kwamba hakuna mtu ambaye anachukua nafasi ya Mungu kwenye moyo wako. Awe ni mume wako, awe ni mke wako, wao watoto wako. Biblia inasema asiye tayari kuwaacha wa nyumbani mwake, mke, mume, sijui nani, watoto, ndugu, wazazi, hanifai. Sasa kipimo cha upendo ule wa kina Yohana Mbatizaji, kipimo cha upendo ule Petro, Yohana, Paulo na mitume wengine ambao walipitwa, akina Stefano, walimpenda Mungu hata walipotakiwa kufa. Hawakusema Mungu hatukufahamu. Walisema Mungu ni wetu na tulioyaona na kuyasikia tutayasema hata kama mnatuua, hatuwezi kuacha kumpenda Kristo. Haleluya. Lakini jambo lingine ambalo mtu wa Mungu unatakiwa ujue ni basi tu umejisahau. Hutakiwi kufundishwa sana au kulazimishwa kumpenda Mungu, kwa sababu Mungu alikokutoa ni mahubiri tosha. Mungu alikokutoa ni ushuhuda tosha. Usipogeuka nyuma kuiona jana, huwezi kumshukuru aliyokuvusha jana unapoiendea kesho. Lazima ugeuke nyuma uangalie. Kuna wakati ndugu zako hawakuonekana. Kuna wakati mume wako mwenyewe hakuwa msaada. Kuna wakati mke wako hakuwa msaada. Kuna wakati ndugu zako walikukataa. Lakini Mungu anasema pamoja na kwamba walikukataa, mimi nilikuchukua ni kwa sababu nakupenda, nikatembea na wewe. Geuka nyuma, kumbuka hatua ulizorusha na Mungu. Usisahau hata kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa mmepitia kwenye mambo magumu, hebu inua mikono hivi juu nione. Mambo magumu ambayo hukuona msaada, uliona kabisa nakufa. Wangapi? Inua mikono.
Inua mikono. Wangapi? Ni wachache. Nyie ambao mkupitia mna heri. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mlipita kwenye nyakati ngumu na ulipovuka unasema huyu ni Bwana, kama si Bwana angekuwa pamoja na mimi hapa nisingepita. Israeli na aseme sasa, pokea neema ya kumpenda Mungu. Nguvu za Mungu zije juu yako. Anza kutengeneza upendo na Mungu aliyekufia msalabani. Biblia inasema hakuna mtu mwenye upendo mkuu namna hii ambaye angejitoa kwa ajili yetu. Wewe hata wewe mume wako anakupenda sasa hivi kwa sababu una tu hips tu nyama nyama utu. Ukilazwa hospitali akija mara mbili mara tatu, akiona zidi kuisha, unakonda kama bamia, anaanza kusema Mungu bora umchukue, ameteseka sana. Hata mume wako anakupenda kwa sababu una muonekano. Ngoja niwaambie, upendo unaoanza na kumaliza na upendo unapatikana kwa Kristo peke yake. Anaanza katika upendo, anamaliza katika upendo. Msalaba ulifunua upendo wa Mungu kwa wanadamu. Ndio kazi kubwa ya msalaba. Na ndio maana Mungu habadiliki. Kwa nini? Kwa sababu anatupenda. Hata mlipotenda dhambi aliwavumilia kwa sababu anawapenda. Lakini leo hii tenda dhambi hizo kwa mwanadamu hawezi kukuvumilia. Kwa nini? Kwa sababu hakupendi. Yuko na wewe kwa sababu hujafanya kosa. Yule anayekuwa na wewe kwa sababu una makosa, huyu ana upendo. Sasa Mungu yupo na wewe kwa sababu una makosa, hayupo na wewe kwa sababu kamili. Moyoni mwako endelea kujitamkia mwenyewe kwamba Yesu nakupenda. Mimi huwa natamka. Nikirudi nyumbani namwambia mwanangu Faraja mdogo, namwambia omba nimerudi. Anasema baba asante na kushukuru kwa upendo wako, umemrudisha baba yangu salama. Kwa hiyo sio gari limenifikisha salama nyumbani, sio gari, sio mafuta, sio kwa sababu barabara gari ilitembea taratibu. Kuna gari zingine zilipaki njiani, gari zikaja zikagonga na watu wakafa. Pendo. Ukimtumikia Mungu usiyempenda utatarajia vitu. Ukimtumikia Mungu unayempenda, hata asipokupa vitu, kwa hakutakuwa na sababu ya upendo wako kwake, ila utampenda kwa sababu yeye alikupenda. Kaangalie watu wa hivi, maisha yao yanabadilikaga kila siku. Unajua ambacho kinafanyika? Ambacho kinafanyika, hebu fungua maandiko. Ezekieli 33 mstari wa 31. Mwenye maiki hapa atasoma.
Nao huja kwako kama watu wajavyo,
Nao huja kwako kama watu wajavyo,
nao hukaa mbele yako kama watu wangu,
nao hukaa mbele yako kama watu wangu,
nao husikia maneno yako
nao husikia maneno yako wasiyatende.
wasiyatende. Maana kwa vinywa vyao hufanya kuwa wenye upendo mwingi,
Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi,
lakini mioyo yao inatafuta faida yao.
lakini mioyo yao. Asante. Angalia hayo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hayo maandiko. Huja kama watu wajavyo, hukaa mbele yako na kusikia neno lako, lakini mioyo yao haina upendo, wamekaa ili kutafuta faida zao. Sasa huu mstari hauzungumzii wapagani, unazungumzia watu walioingia ndani ya kanisa. Wamekuja mbele za Bwana kama wengine walivyokuja. Wamekaa wanasikia neno kama wengine wanavyosikia, lakini mioyoni mwao hakuna upendo, wanatafuta faida zao wenyewe. Kwa hiyo ukija unatafuta mke uoe, umekuja kutafuta faida yako, kwa sababu mke hatalala na Mungu, utalala na wewe. Ukija unataka uwanja wa kujenga nyumba, umetafuta faida yako, kwa sababu Mungu hatakaa kwenye huo uwanja, utakaa wewe na familia yako. Kwa hiyo Mungu anachohitaji watu waje wakiwa na upendo, wanamtafuta yeye. Alafu wakimtafuta yeye, yeye anajua wanavyovitafuta vyote atawasababishia. Unapomtafuta Mungu, yeye anajua mahitaji yako hata kabla haujaomba. Kwa kuna watu kanisani wanatafuta faida zao, ila neno wanasikia, wamekaa kama watu wanamtumikia Mungu, ila wanatafuta faida yao wenyewe. Mwambie jirani usiwe wewe. Hawa ndio watu ambao baada ya kupata walichokihitaji huwaoni tena ndani ya kanisa. Utawaona kwenye baa. Yaani aje apate hela kanisani, alafu aende baa, aende disco, aende kwa waganga wa kienyeji. Wewe unafikiri watu hawa walikuwa wanamtafuta Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nawaombea kwa Mungu, kwa sababu mmekuja mnamtafuta Mungu. Mungu anajua mahitaji yenu. Akawajibu kwa sababu mnampenda, akawajibu kwa sababu mnamtafuta, akawaonekania kwa sababu kiu yenu ni kukutana na Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Haleluya. Nisikilize mwana wa Mungu. Vitu haviwezi vikakusababishia furaha kama ambayo Bwana anaweza kukusababishia. Kwa hiyo kama umekaa hapa unamtafuta Mungu, Atakupigania, atakushindia, ataingilia kati kila vita, wachawi watapigwa, kila nguvu za giza zitavurugwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu, hivi nyumbani kwako una mtoto anayekupenda? Yupo? Unaye mtoto anayekupenda? Akikuona tu mama, mama, mimi katoto kangu kale kameanza kusema mama, hadi mimi kananiita mama. Mama, mama, kwa sababu mama yake anakapa misosi. Kwa kanampenda mama, mimi nasubiria lini katasema baba. Kwa hiyo yeye akiwa mikononi mwa mamake, ukitaka kumchukua, hataki. Kwa nini? Kwa sababu yuko mahali salama alipoamini yeye kwamba nikiwa hapa njaa haiumi. Kama wewe uko mikononi mwa Mungu, mahali salama ambapo unaamini sitakufa nitaishi, sitakuwa mhitaji, Mungu atanifanyia kila kitu. Shetani anakuchukuaje mikononi mwa Mungu? Usikubali. Usikubali. Mwambie jirani yako usikubali kutoka kwenye mikono ya Mungu, maana ndio mahali pako salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa hili hamna watu wanaotafuta faida yao. Na kama upo basi Mungu akuponye. Tafuta kumuelekea Mungu katika uwazi na ukweli. Wewe mwambie Baba nakupenda. Yaani wewe unipe fedha usinipe fedha. Yaani mimi kuwepo tu duniani ni sababu tosha ya wewe kukupenda. Unibariki usinibariki, mimi tu kuamka nina pumzi natembea ni sababu tosha ya kukupenda. Mungu akiona mtu wa namna hiyo, ndio maana alipomtokea ni Suleiman anamwambia unataka nini? Anasema hekima. Akasema ya, umeomba kitu kizuri. Kwa nini? Kwa sababu umetofautishwa na watu wengine wote. Usiwe na mahitaji mengi. Hitaji lako kubwa ni Kristo akae ndani yako. Yesu akikaa ndani yako hakuna mahali utakwama. Yesu akikaa ndani yako hakuna aibu itakayokufikia. Hakuna chochote cha shetani kitakachofanikiwa. Yesu akikaa ndani yako. Hebu sema Yesu nakupenda kuliko ulimwengu. Sasa leo kuna baadhi ya Wakristo wana kifafa. Kifafa. Anadondoka. Bora anayedondoka kifafa kile cha ugonjwa. Anadondoka hapa anasema baba nilianguka. Unamuombea. Anadondoka baba nilianguka. Unamuombea. Anadondoka baba nilianguka. Sasa kuna mahali utaanguka, shetani atasema usirudi kwa baba yako, anakumaliza. Ukianguka iwe ni funzo, ujue hapa niliteleza namna hii. Basi hii njia speed tena, narudi kwa baba. Na ukirudi rudi kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kabisa kabisa. Kuna kitu kimoja Mungu alikuwa ananiambia cha ajabu, ni muda mrefu sana. Akasema mwanangu sikiliza, mfungwa aliyetoroka gerezani akikamatwa haweki kwenye lile gereza kwa sababu amezijua njia, anapelekwa kwenye gereza lingine la watukutu zaidi ambalo njia hazionekani kwa wepesi. Ndivyo alivyo shetani, mwizi, mwongo, mzinzi, mchafu, mchawi, akitoroka gerezani kwake, akimkamata tena anampeleka gereza ambalo hataona njia. Ndio maana mtu alikuwa mlevi, mwangalie akirudi kwenye ulevi tena, hali yake inakuwa mbaya kuliko ile. Mchafu, mzinifu, akiokoka akarudi kwenye uzinzi, kamwangalie, anakuwa na mbinu nyingi. Hata wachawi akirudi kwenye uchawi anakuwa ni mtu hatari. Wana wa Mungu, kama mmetoroka kwenye gereza la shetani, asiwadake tena. Narudia tena, kama ulifanikiwa kutoka, kuna watu hawakutoka walikufa wakiwa wanatoroka, asiwadake tena. Na shetani atawezeje kushindwa kwenye maisha yako? Nilisema hivi, usikemee dhambi kama umpendi Mungu, kwa sababu dhambi hata ungekemea hazitoki. Hapa sema sasa hivi tunaombea pepo la unafiki, utaona mdomo umeniponza, nimegombana na nani, sitarudia tena. Pepo la umbea toka, pepo la umbea toka. Kama unaomba alafu hujampenda Mungu, baada ya maombi hayo utakutana mtu mlangoni pale kanisani, shoga yangu, mnaitaga mashoga wangu nyinyi, shoga yangu, umesikia yaliyompata fulani? Sema amezidi sana yule, anajifanya kimbelembele. Tayari yale maombi hayajafanya kazi. Na Biblia iko wazi, tunamshinda shetani kwa kumpenda Mungu. Hatumshindi shetani kwa maarifa ya kibinadamu. Unapompenda Mungu, Mungu anakukumbatia. Maana shetani hawezi kukusogelea ukiwa umekumbatiwa na Mungu. Sadaka haiwezi kukutoa wewe kwenye dhambi. Wangapi wametoa sadaka za kuvunja madhabahu na madhabahu hazijavunjika? Wangapi? Baba, navunja madhabahu ya kwetu. Madhabahu ya kwenu haivunjiki kwa sababu ya fedha. Hata wale waliojenga hiyo madhabahu wana fedha. Madhabahu ya kwenu itavunjika kwa sababu ya wewe kumuelekea Mungu, unampenda Mungu. Kwa kadri unavyomuelekea Mungu, ni unatoka unaingia nuruni. Sasa mwingine hajaelewa, anasema mchungaji, yani sadaka. Mchungaji anaongea nini? Nisikilize. Sadaka haiwezi kusababisha upendo.
Ila upendo unaweza kusababisha sadaka. Nimeongea lugha ngumu eh? Inawezekana umetoa sana sadaka za kuvunja madhabahu, sadaka za kujitetea, sijui sadaka za ukombozi. Okay, ukombozi unapatikana kwa kumpenda Kristo. Na ndio maana nawaambia kwamba sadaka haisababishi upendo, ila upendo unaweza ukasababisha sadaka. Kwa jambo la kwanza unatakiwa mpende Kristo. Ukimpenda Kristo, yeye atakwambia aina ya sadaka unayotakiwa kutoa. Maana mtu asiyempenda Kristo hawezi kusikia kwa ukaribu sauti ya Mungu. Wangapi leo wametoa sadaka? Mwingine mko hapa mnatoaga hadi kwenye ma TV huko, unatuma 500,000, milioni 1. Mtumishi niombee. Mtumishi anasema naomba. Yeye mtumishi anaomba baba baba baba, amen. Lakini matokeo ya mbinguni yanavutwa na upendo wa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia waombaji wengi wakishaomba ndio Mungu anasema mwanangu fanya hiki, chukua hiki, peleka hiki, kafanya hiki, kafanya hiki. Kwa sadaka haiwezi kusababisha upendo. Yaani sadaka haiwezi kutoa upendo, ila upendo unaweza ukatoa. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Haya. Ngoja nifungue maandiko hapa alafu upate kuelewa. Kwa nini nimekuambia hicho kitu? Nataka uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Mungu hawapendi watu kwa sababu wanatoa. Mungu anawapenda watu kwa sababu wanampenda. Alafu wakishampenda ndipo atatoa agizo namna gani watoe. Kama ilivyokuwa kwa Ibrahim. Ibrahim alitoa sadaka baada ya yeye kumpenda Mungu. Mungu ndiye anamwambia namtaka Isaka. Kwa kuna sadaka nyingi zinatolewa nje ya sauti ya Mungu kwa sababu watu wanadhani ya kwamba wanaweza kumuonga Mungu akaleta matokeo kwao. Haiwezekani. Mungu hadhihakiwi wala hawezi akaongwa fedha. Maana unapompenda akikwambia aina ya utoaji, lazima sadaka ilete matokeo. Cha kwanza, Mungu anawinda moyo wako. Unajua ukimpenda Mungu utawakimbia makahaba. Ukimpenda Mungu utawakimbia vijana masharubaro. Ukimpenda Mungu utaiheshimu ndoa yako. Ukimpenda Mungu hautashirikiana na wenye dhambi. Ukimpenda Mungu hautashawishiwa na watu wa nje wa mataifa. Kwa nini? Kwa sababu nimempenda Mungu. Ulishawahi kumpenda mume wako kabla hujaolewa naye? Ndugu zako walipokuwa wanasema subiri kwanza bwana, muda bado. Vipi? Uliwasikia? Eh? Wengine hata mlienda kabla hata wazazi hawajatoa ruhusa. Nampenda. Sasa leo hii upendo huo uhamishie kwa Kristo. Biblia inasema vile mlivyokuwa mnatumika kule enzi za ujinga, tumikeni hivyo kwa Kristo. Si mko hapa jamani? Hata mke wangu yuko hapa. Tulipendana sisi. Kwa hiyo hata kama nisipopokea simu nakuta ngong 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 ngong, mbona upokei simu? Sasa leo akihamishia hiyo nguvu kwa Yesu, akiomba asipoona neno limejibiwa, anaenda kwa Yesu, ulisema sitakufa, ulisema moja mbili tatu, ulisema hakuna uchawi na uganga, ngong ngong ngong. Mungu nithibitishie hili. Yuko salama. Yesu amesema pendaneni. Narudia, mwanadamu usimwamini ila mpende. Mungu mpende na umwamini. Hii hapo ndio uelewe tofauti kati ya Mungu na wanadamu. Mwanadamu usimwamini, mpende. Mungu mpende na umwamini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu unapompenda na kumwamini anasababisha matokeo. Mwanadamu unapompenda na kumwamini anasababisha maumivu. Zao wakawaamini sana, kawaulize leo hali ikoje? Wanatembea na maumivu. Waliowapenda sana ndugu zao, waliowapenda sana wake zao, wakawaangalie leo hali ikoje? Wamesababishiwa maumivu. Lakini kawatafute watu waliompenda Mungu na kumwamini, kaangalie maisha yao, kila siku mabadiliko yalitokea. Leo wameamka na 5,000, kesho na 10,000, kesho na 20,000. Kwa nini? Kwa sababu wanampenda Mungu alafu wanamwamini. Walikuwa wembamba, wanaendelea kuwa wanene. Kwa nini? Kwa sababu wamempenda Mungu na kumwamini. Kwa hiyo Mungu peke yake anastahili kupendwa na kuaminiwa. Mwanadamu anatakiwa kupendwa. Usimuamini mwanadamu, ili hata akifanya madudu yake sikumwamini. Niliishi naye lakini ila nilimpenda. Na kwa sababu hiyo nampenda, nitamsamehe, nitaendelea kuwa naye, nitamsamehe, nitaendelea kuishi naye. Kwa nini? Kwa sababu nampenda. Ila mistake ambayo watu wamekufa na mapresha na wengine wamelazwa, ukimpenda mwanadamu na kumwamini ni sawa sawa umempa lifti mvuta sigara kwenye gari la mkaa. Amekaa kwenye mkaa alafu anavuta sigara. Kwa kipisi kikidondoka na gari linaungua. Ndio hao watu ambao mmewaamini, vipisi vilivyodondoka na mioyo yenu imeungua. Mungu awaponye kwa jina la Yesu. Mungu awaponye kwa jina la Yesu.
Iskarioti, lakini hakumwamini. Sasa wewe Mungu, angalia ulivyofanya vice versa. Shetani amepiga ufahamu. Unampenda mwanadamu unamwamini. Alafu Mungu unampenda haumwamini. Unafikiri utaona matokeo ya kimungu? Hebu shika kifua, sema leo nabadilika. Naanza kumpenda Mungu na kumwamini. Naanza kuwapenda wanadamu, sitawaamini. Na ni maandiko, useme mchungaji anafundisha nini? Sehemu moja Biblia inasema Yesu alipofanya miujiza, watu walikuja wakitaka kumwaminisha ili wamfanye kuwa mfalme. Walipomdhihirisha, Biblia inasema yeye hakujidhihirisha kwao kwa sababu aliwajua wanadamu jinsi walivyo, hakujiaminisha kwao. Kwani wewe anayekutesa mpaka sasa unatembea naye ni yule ambaye ulimpenda na kumwamini au ni yule ambaye ulimpenda tu? Si ndio unayeteseka naye unatembea naye? Na usiombe awe na kilo 100. Wenye kilo 100 sio ulimwengu wa mwili, ni wale ambao amekukosea alafu anakuta ameshika twist, anakula kitimoto. Yeye kama hana mawazo na wewe, wewe ndio unazidi kuishi. Wangapi wanasema tunapokea neema ya kumpenda Mungu na kumwamini? Na kama unampenda Mungu usipomwamini, maana yake unamtumikia pasipo kumpenda. Lazima umpende kwanza. Bwana asifiwe. Kwani hivyo ulivyo wewe, nani amekusababisha uwe hivyo? Ni mama yako? Ni baba yako? Ni nani aliyekuumba na kukufinyanga? Ni nani? Unafikiri leo hii ukaamua 100% kwamba mimi nampenda Mungu kuliko ulimwengu, hata dunia ipinduke, mimi nabaki na Kristo, moyo wako utakuwa na amani siku zote. Moyo wako utakuwa na furaha siku zote. Biblia inasema wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana. Wale ambao wameamua kuwa na Bwana katika maisha yao, waliomwamini Kristo. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Andiko moja hapo afu nitamaliza, tutapata nafasi nzuri Jumatano. Yohana wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 10. Sijui kama kuna mtu moyo wako unapata kitu eh? Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 10. Neno linasemaje? Sema Yesu nisaidie. Nikupende kutoka ndani. Nikupende kutoka moyoni. Sema Yesu nisaidie. Nikupende kutoka ndani. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 10 anasemaje?
Neno la Bwana linasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Kwa Mungu ndiye alianza kutupenda, si ndio? Alianza kufanya nini? Kutupenda. Lakini wakati nasoma maandiko nikawa naona Mungu vile vile kwetu anadai upendo. Kila alichotupa ndicho anachokihitaji. Kama yeye alivyotupenda sisi hakuhesabu mabaya kwenye maisha yetu, vivyo hivyo na sisi natakiwa tumpende yeye na kumvumilia majira yote katika utumishi wetu. Bwana asifiwe. Tumvumilie majira yote katika utumishi wetu. Yaani iwake mvua, inyeshe mvua, liwake jua, inatakiwa tumvumilie Bwana. Kwa nini? Kwa sababu alitupenda. Yeye ametuvumilia katika mambo mengi. Kwa kuna vitu ambavyo Bwana ameahidi kwenye maisha yako na hajakupa, hutaki kukata tamaa. Ukimpenda utasubiri na wakati wake utakuwa sahihi kwenye maisha. Mwambie jirani, Mungu alianza kukupenda. Mwambie Mungu alianza kukupenda. Lakini angalia Yohana 14:23. Niyo namaliza na huo mstari. Hili somo nitamaliza Jumatano, mtapata utulivu. Yohana 14 ule mstari wa 23. Kuna faida hapo sasa ukimtumikia Mungu na kumpenda. Angalia inasema hivi Biblia. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Akinipenda atafanyaje? Atalishika neno langu. Kwa hiyo huwezi kushika neno kama hujampenda Kristo. Ndio maana leo tuna Wakristo wengi wana uhaba wa neno, ni kwa sababu wana uhaba wa upendo, hawajampenda Kristo. Kwa hiyo mtu akinipenda atalishika neno langu. Angalia faida, angalia faida. Anasema na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sasa hapa uelewe kitu. Unapompenda Kristo, Mungu anakupenda. Wanakuja Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanafanya makao kwako. Hapo ndio hakuna sababu ya mchawi kwamba atapita ukutani, ataroga hiyo familia, atafanya chochote. Hakuna uganga wala uchawi. Hapa ndio maana inakuja. Kwa nini? Kwa sababu serikali ya mbinguni yote inakuwa imehamia kwako. Kwa tendo tu la wewe kumpenda Kristo, Mungu anakupenda wewe, Sababu ya kumpenda Bwana kuanzia sasa, ili nyumba yako ikafanyike kuwa makao. Haleluya! Hii nyumba haitapungukiwa na kitu chochote, kwa sababu Mungu Baba, Mwana na Roho wanakuja wanafanya makao. Kumbe maombi mengi yanaweza yasimvute Yesu, sadaka nyingi zinaweza zisimvute Yesu, isipokuwa upendo wa kumpenda Kristo unamvuta Baba, unamvuta Mwana, unamvuta Roho Mtakatifu, wanahamia kwako, wanafanya makao. Kwa hiyo ukiwa muombaji na humpendi Kristo, ulinzi haupo kwako. Unataka kuvuta serikali ya mbinguni ije kwako? Mpende Yesu. Kwa sababu Yesu ukimpenda anamgeukia Mungu kwamba huyu anatupenda. Mungu anakuja, Roho Mtakatifu anakuja. Hiyo nyumba na hiyo familia lazima iwe salama. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Angalia, anasema hivi. Anasema hivi, tutakuja na kufanya makao kwake. Anasema mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno langu iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Nyumba yako ikawe makao ya Kristo. Nyumba yako ikawe makao ya Kristo. Sababu ni moja, unachotakiwa wewe kukifanya, mpende Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukifika nyumbani, sema Yesu ninapenda. Alafu ukiona moyo unakuwa mgumu, mwambie shetani toka kwenye mahusiano yangu na Mungu. Yesu ninakupenda. Alafu kulala. Akija bibi yako atakutwa yuko uchi pale nje. Watakao mkamata sio wewe. Watakao kamata ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unaona faida ya kumpenda Mungu? Haleluya. Kumbe Mungu sasa hata kama hajakupa vitu, wewe mpendage tu. Kwa sababu gani? Serikali ya mbinguni inahamia kwako. Sasa hakuna mahali Mungu Baba, Mwana na Roho akawepo alafu akasema unga umeisha nilala na njaa. Inawezekana? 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 Watoto wangu wanaferi shuleni. Inawezekana? Tulichoferi yamkini sisi wenyewe hatujaita uwepo wa Mungu kisawasawa kwenye nyumba zetu. Leo hiyo neema ikashuke kwenye nyumba zenu. Mnapolala hakikisha. Mimi huwaga mpaka usingizi unanichukua. Nasemaga Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda. Na nikagundua kitu kimoja ambacho nyumba zenu zimekamatwa. Mnampenda nani? Madiba, Diba sijui. Wajua kali kuliko Yesu. Wanaweka mamuvi kipande mpaka cha 500. Biblia imekaa pale kama sanamu, hata iangaliwi. Anzeni kumpenda Yesu. Punguza kiwango cha kuangalia TV, alafu ongeza kiwango cha kumwangalia Yesu. Alafu niambie kama matokeo yatakuwa vile vile. Punguza kiwango cha kuingia mitandaoni, ongeza kiwango cha kuingia kwenye Biblia. Alafu niambie kama matokeo yatakuwa vile vile. Lazima ubadilike kwa sababu upendo unatengenezwa na matendo. Wewe wachawi hawatakuja kwako, watakamatwa. Mbona nimekaa sana kwako? Mungu akubariki sana. Inawezekana watu wanasumbua nyumbani kwako, tayari ulinzi umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Mungu mmeelewa? Kila kiwango unakaanga kwenye TV masaa matatu. Unaangalia movie, unakimbia kuchungulia tu nyama, unasema haijaisha maji. Unarudi unakaa unaangalia wale majamaa. Wale majamaa wanaingiza hela ila wewe unaingiza hasara. Kwa nini? Kwa sababu ule muda ambao ulitakiwa ukae na Mungu ndio umekodoa macho hivi kwenye TV. Na Wanyakyusa ndio wamekamatwa na ile movie. Wanyakyusa sasa shetani na mbinu nyingi amechukua Wanyakyusa kutoka Kyela. Wameenda Dar, wanatua pale. Sehemu moja nikaona wanapeana chakula. Umesahau asili yetu we parachichi. Ndio Wanyakyusa wanafurahi. Nani Mnyakyusa haijui movie ya Madiba hapa? Diba, Diba. Sasa sio Wanyakyusa hadi mpale huyu. Huyu nimegombana naye sana huyu. Akikaa hivi yeye anakuwa bwana Muhindi aliyetajirika. Ameweka hivi nne. Pale basi anaingia yule Ana, sijui binti nilimuona Ana. Analia, analilia mapenzi hii. Basi watu ndio wanajisikia amani. Ukiweka movie ya Yesu aliyokuwa analia kwa ajili ya dhambi, wanapeleka mbele. Hapo nimewagusa wengi. Ukiona mtu anacheka, ameguswa kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni wanangu. Mungu alipokuwa anataka kutembea na mimi, aliniambia angalia kinachokula muda kwenye maisha yako ni nini? Nikasema ni simu. Nikiingia huko naangalia sana. Akasema sasa kiwango ulichokuwa unatumia simu, hebu anza kutumia Biblia. Kiwango ambacho ulikuwa unaangalia movie, hebu anza kuingia kwenye maombi, kaa uweponi, utaniona nikitembea na wewe. Ndio maana leo unakuta nadhihirisha nguvu za Mungu na Mungu anaonekana. Sikuwepo kwenye vijiji vyenu, lakini naweza kuenda mpaka kijijini na nikaona. Hata wewe ukitaka kusafiri mpaka kwenye chanzo cha matatizo, kataa mambo yanayokuibia Mimi nafurahi na kuulizaga wewe unajisikiaje ukiwa unaangalia madiba pale, alafu mimi niko chumbani nasema riko rabasata, Mungu mlinde mke wangu. Utajua hapo tuko salama kwa sababu ya diba, kwa sababu ya maombi ya mume wangu. Maombi ya kwangu, sio TV ile. Sasa na mimi natamani, sasa hizi umeanza kujitahidi. Natamani na mimi nikiwa nimekaa nasoma neno nasikia riko rabasata, Mungu ulinipa kijana mrefu, handsome boy, ninaomba umlinde.